Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz. By the way ni kwamba jana Diamond alikuwa na show kali sana huko Mbeya ambako alikuwa wanapromote ile Wasafi Bet na nini. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea, yaliweza kutokea huko Mbeya kwenye alipokuwa Diamond Platnumz anapiga show. Akasikika anasema, walisema siwezi kufanya kitu fulani, mbona nimeweza. Walisema siwezi kufanya kitu fulani, mbona nimeweza. Walisema siwezi kufungua Wasafi Radio, nikafungua. Walisema siwezi kufungua Safi TV, nikafungua. Walisema siwezi kununua Rolls Royce, nikanunua. Walisema siwezi kufungua nini, akasema siwezi kununua ndege. Anasema kwamba nikanunua ndege nikaongeza na helikopta. Na akasema pia kwamba walisema pia siwezi kufungua Wasafi Bet, itanishinda. Anasema nimefungua Wasafi Bet na tumeweza. Kwa hiyo akasema hakuna mtu kukukatisha tamaa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema si tu kama ambavyo Mwijaku alisema kwamba alipewa bei ya private jet ikamshinda, akasema hii hapana, kwa sababu ina gharama kubwa, parking tu inahitajika pesa kila siku. Unaona bwana, kwa sababu hupaki tu pote pote kama helicopter ndio unaweza ukapaki popote. Akasema sijui atakuwa nipeleka sijui Coco Beach anaipaki bure. Lakini kwenye private jet Mwijaku akasema alishindwa gharama kwa sababu hata parking tu inahitaji pesa ndefu sana kila siku. Unaona bwana, kwa sababu ile hauipaki nyumbani, bado unatakiwa ipaki kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo pale unatakiwa ulipie. Lakini vile vile yenyewe tu gharama kubwa, so Diamond Platnumz akawa amechomoa. Lakini jana kule Mbeya ameweza kuthibitisha hilo kwamba bwana amenunua ndege private jet, lakini vile vile akaongeza pia na helicopter. Kwa zote manake Diamond Platnumz mbili zote anazo. Helicopter pamoja na private jet. So Mwijaku, nadhani hii kidogo pia tunahitaji neno lako uweze kusema je, Diamond Platnumz katuingiza chaka au la hasha. Lakini vile vile hapa Rayvanny bwana kupitia akaunti yake ya Instagram siku moja before aliweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Utaonaje, ambapo ni Rayvanny Vanny Boy kashirikishwa na Billnass. Ngoma kali kweli kweli, video pia imeweza kutoka, video imetulia. Sasa aliweza kuandika huu ujumbe kwamba najua wengi wetu huwa tunapenda kuweka maisha yetu private, ila kama una chochote ambacho Mungu amekujalia usisite kukionesha. Anasema posti simu yako, posti nguo zako, posti baskeli yako, posti pikipiki yako, posti bajaji yako, posti gari yako, posti nyumba yako, posti hata ndege yako kama unayo. So hili watu wakasema Rayvanny Vanny Boy kampiga dongo Diamond Platnumz kwamba mbona tu anaongea nina ndege, nina ndege, nina ndege, nina ndege, mbona hajawahi kuiposti? Unaona bwana, mbona hajawahi kuiposti? Kama anayo kweli si haiposti? Watu waone, watu wafurahi, watu wampe hongera, watu wataonaje sasa kama hataki kuiposti? So watu wakasema kwamba Rayvanny kampiga dongo Diamond Platnumz, lakini Diamond jana ameweza kuthibitisha Mbeya kwamba bwana ndege anayo. Ndege anayo, lakini vile vile na helikopta pia anayo. Anasema alafu weka goma la kwamba Rayvanny sasa anaendelea kusema kwamba posti hata ndege yako kama unayo, alafu akaweka emoji za kucheka. Anasema alafu weka goma la utaonaje, nami nitakusaidia kuposti pia ili adui na wasiopenda maendeleo yako waone. Haya, twende sasa. Unaona bwana, so huo ulikuwa ni ujumbe wa Rayvanny. Lakini pia Rayvanny bwana, kitu ambacho alionyesha kabisa kwamba huyu bwana akapiga dongo ni baada ya kuwa amesema kwamba posti hata ndege kama unayo, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwamba bwana hapo lazima alikuwa anamlenga bosi wake. Kwamba bosi wake si ndio anasemaga kwamba ana ndege, bosi wake wa zamani, lakini hiyo ndege hata hajawahi kuiposti. Sasa watu wataonaje? Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu kwamba naona Anatupambiza kuposti ili turogwe. Anasema kwamba tuhangaike peke yetu kujitibu kwa waganga. Unaona bwana. So hapa anasema Rayvanny anawapamba watu ili waposti tu warogwe, alafu waanze kuhangaika peke yao kwa waganga kutibu maradhi yao. Mwingine akaja akasema kwamba Mondi ana jeti kama ambulance. Akaja akasema mbavu zangu jamani. Sasa kwamba nchi kidogo kwamba hichi kidogo kishakuwa sikikubali siku hizi. Kwa sababu kwamba kila mtu akitoka Wasafi humkubali, kwenda zako wewe. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nini kaweka kama kwa nini asiseme kwamba kama una ndege, sasa kwamba posti ndege kama unayo. Sasa huyu hapa anasema kwa nini aweke kama. Akaja akasema kwamba mchonganishi Rayvanny na Diamond, kwamba msimchonganishe jamani Rayvanny na Diamond. Rayvanny anajielewa sana jamani. Kwa sababu kwamba bongo kwa uchonganishi ni hatari. Kwa sababu kwamba acheni uchonganishi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasubiria show zake za One Army kama za Konde Boy. Akaja akasema baadaye tukutane Katavi. Kwa sababu kwamba kwani Harmonize ana show za peke yake na kiingilio anaweka au? Huyu akaja akasema kwamba mambo yameanza sasa. Kwa sababu kwamba sawa ndege, lakini kwa nini aweke emoji ya kucheka kwenye hiyo ndege? Unaona bwana kwamba kwa nini Rayvanny ameweka emoji za kucheka baada ya kusema kwamba posti hata ndege kama unayo. Maana yake anajua mchongo nyuma ya carpet nini, kwamba kule kwa Diamond Platnumz ni mizigo tu, kwamba hakuna ndege wala nini, ila anasumbua watu kwamba amenunua ndege. Hatufahamu kwa sababu hawa ndo walikuwa siri ya ndani kabisa. Maanake hawa ndo wanaelewa mchongo mzima na nini. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.